Umeona alivyo mkubwa eh? Sasa anavyofanya, anachukua vifaranga wake wale ambao tayari wameshaanza kuwa na manyoya mazuri, anawaweka wapi? Mgongoni. Anapaa mpaka juu kabisa, huko juu huko. Akifika huko juu sasa, tai anaachia vile vifaranga vyake, vinaanza kuruka kuokoa maisha yake. Kila kimoja kinahangaika. Yeye yuko tu juu, utamkuta amepanua mbawa zake namna hii tu, anaviangalia, anavitazama. Yuko tu hivi, anavitazama tu. Akiona kamoja kanaishiwa, kama kanaishiwa nguvu hivi, anawahi haraka sana, anatandaza mbawa zake chini ya yule mtoto wake, anaangukia kwenye mbawa, anambeba tena, anamrudisha kwenye kiota chake. Lakini wale wengine kama wameweza, ndio kwa heri mwalimu, wanaenda kuanzisha maisha, hana habari nao tena. Ila haka kamoja anakachukua, anakarudisha pale kwenye, anakatazama tu hivi, huyu mwanangu huyu, yani na watoto wote hawa wanne, lakini huyu. Kwa hiyo anakaa naye, anakaa naye, anajaribu kumweka sawa sawa. Na Mungu anatufanyia hivyo katika maisha. Kuna saa anatuachilia. Unajua kwenye dunia ukiangalia, jamani, hata kwenye uchumi tuangalieni tu. Wote tunaishi kwenye kijiji hiki, lakini tumefanikiwa sawa? Hamna. Kwa hiyo yule ndege tai anabaki na huyu mmoja pale, anakaa naye. Siku inafika, akijaribu kumtoa anagoma kutoka kwenye kile kiota, maana sasa hivi ni mwoga. Kila akijaribu kutoka kanaanza hakataki kutoka. Lakini anasema kakiendelea kukaa hapa hakatakomaa. Mwisho anaamua kufanya hivi, anakachukua katika staili ifuatayo. Sikiliza hapa. Mama tai anaanza kubomoa kiota, maana anagundua kumbe kiota ndio kinafanya anakuwa mzembe. Bomoa. Katoto kanashangaa, mbona leo anabomoa? Bomoa kabisa. Na niwaambieni hata nyinyi mnaonitazama hapa, ili Mungu aweze kukufikisha kwenye maendeleo ya juu, kuna vitu vyako itabidi viharibiwe ili akili ikomae. Kuna bodaboda lazima iibiwe ili uanze kununua gari. Tunaanza kuelewana sasa. Kuna mahindi yako umeweka mahali lazima yaibiwe. Ukiona kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako, usianze kulalamika. Mungu wakati mwingine anahitaji akomaze nini? Tai anavuruga kile kiota, anakivuruga, mtoto anaendelea kuangalia. Ni kana kwamba anasema sasa usipojiongeza hata pakukaa, usilalamike ile nyumba yako ilipobomoka. Mungu alikuwa anahitaji ujenge nyumba ya tofali ya maana. Ndiyo maana ile ikaharibika kabisa kabisa. Hata ili kanisa lenu mkisikia siku moja limeangukiwa na mti, msije mkashangaa, huu mti umetoka wapi? Maana hata hamna mti karibu. Kumbe Mungu anataka mjenge kanisa la maana. Ukipoteza kitu maishani usilalamike. Mungu anahitaji akutoe hapo, maana umekizoea sana hicho. Umeendelea kukikumbatia hicho. Mungu anasema sasa nitakivuruga ili utoke hapo. Haleluya. Ulikuwa na vimbuzi viwili, kumbe Mungu anataka uongeze uwe na vimbuzi vingi. Umekaa tu na kagenge kako hapo, ndio unauza nyanya zako hapo. Mungu anasema nitakavuruga wakija kuchimba barabara, nitasababisha yule dereva asikaone, ajikute ameshakakwangua tayari, ila tu hataua mtu. Kuna mama fulani njoo, imekuwaje kibanda chako chote? Unasema Mungu. Mungu anasema nimeruhusu kiondoke ili uwe na akili ya kuweka duka. Haleluya. Kijito kilikauka au hakikukauka? Kilikauka. Elia akaambiwa sasa hivi nakupa safari nyingine, utaenda sehemu nyingine. Akaenda kwa mwanamke aliyekuwa anaishi wapi? Sarepta. Maana yangu ni hii, kila mlango utakaofunga katika maisha yako, Mungu amekuandalia milango mingi ikiwa wazi. Haleluya. Ukiona mlango mmoja umefunga kwenye maisha yako, acha pressure, muulize Bwana, kuna milango mingi imefunguka iko wazi, ila macho yako tu hayaoni. Na kinachokufanya usione ni msongo.
Unaanza kulalamika, nilitegemea kambuzi kangu haka, tena ndiko tena kamepata hii ugonjwa, kamekufa. Mungu anasema ungelijua nina milango mingi kwa ajili yako. Mlango mmoja uko umefunga, iko mingi imefunguliwa kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Kijito kikikauka maishani, acha pressure, acha Bwana akuonyeshe sehemu nyingine ya kupata maji yaliyo salama. Acha msongo. Tulia. Unajua unaweza kusema pastor, sasa natuliaje? Nisikilize. Bwana hawezi kusikika katika akili yenye vitu vingi. Nimesemaje? Nendeni mkaangalie kwenye kisa cha Elia wakati Bwana alivyokuja kumtembelea. Mara ya kwanza kulikuwa na ngurumo. Anasema lakini Bwana hakuwepo. Mnaisikia vizuri hiyo eh? Ubongo wako ukiwa umejaa vitu vingi, huwezi kumsikia Bwana akiongea. Mara unawaza msongo wa ada, mara unawaza sijui mkeo anakusumbua, mara mume, mara mtoto, mara nini, vyote vinajaa akilini. Hata Bwana akiongea huwezi kufanya nini? Sasa najua unaweza ukasema, mchungaji, sasa nitafanyaje ili akili yangu itulie? Naomba unisikilize sasa hivi nikupe mbinu. Jambo la kwanza, kuwa na maombi binafsi. Nimesemaje? Umeisikia vizuri hiyo eh? Kuwa na maombi binafsi. Maombi binafsi nayo yasema hapa, usiende katika ya maombi ukiwa na mtu, uwe peke yako. Ukifika katika maombi yako, tuliza ubongo wako. Nimesemaje? Tuliza ubongo wako. Maana wakati ukianza kuomba zitakuja stori za nyanya kichwani. Tuko sawa sawa eh? Inakuja tena habari nyingine sijui ya mtoto anayekusumbua, nguo ambazo hujafua, inakatiza beseni la nguo. Unajikuta unaanza kuwaza, hivi nimalize kuomba haraka haraka nikafue zile nguo za watoto. Hapana. Tuliza nini? Akili yako. Unatulizaje akili yako kwenye maombi? Nisikilize hapa napo, hii itakusaidia. Unapohitaji kutuliza akili, kuna njia kadhaa zinatumika. Njia ya kwanza ni kuimba wimbo. Hata kama huna sauti, hata kama unaimba sauti ya 8 inatosha, we imba tu ukiwa peke yako. Tuko sawa sawa? Kuna mwingine hawezi kuimba. Yaani sio lazima utumie zote, nimekuwa tu mfano kwamba moja wapo ni kuimba nini? Nyimbo. Unapoimba nyimbo, tenzi za rohoni, unaanza kutuliza akili yako. Ndio sababu ibada yoyote hata kanisani lazima itanguliwe na nyimbo kwanza. Haleluya. Haleluya. Tena nyimbo za pamoja, sio kwaya tu. Kwaya waimbe, lakini tuwe na nyimbo za pamoja za vitabuni. Mimi ningeshauri kama mngeweza kufanya hivi kwenye hili kanisa, kabla mhubiri hajasimama, angalau muimbe nyimbo za kitabuni ngapi? Ila mkiweza hata ngapi? 3. Zinatuliza kitu gani? Akili. Kwa wale ambao mnanifuatilia katika mitandao, ambao mnaangalia kupitia YouTube, inawezekana sio kuimba tu, lakini una nyimbo zimepigwa kwa kinanda kizuri kabisa kwenye simu yako, sikiliza. Inasaidia kutuliza nini? Akili. Ili ujiandae kumsikiliza nani? Bwana. Akili yako inatoa yale mambo yaliyojaa kichwani yanaondoka kabisa. Lakini njia nyingine ambayo mimi napenda kuitumia sana ni zoezi la kuingiza oksijeni ya kutosha kwenye akili yangu. Nimesemaje? Kwenye nini? Inasaidia akili ifanye nini? Itulie. Ngoja nikupe tu mfano wa haraka kisayansi ambao utakusaidia. Umegundua ukiwa umechoka sana unahitaji kupumzika, unapiga miayo. Umegundua ukiwa una kiu unapiga miayo. Unajua miayo ni nini kazi yake? Ni kwamba ubongo unakuamrisha kuingiza oksijeni ya kutosha. Ndio maana unajikuta tu ubongo unakwambia hapa oksijeni haitoshi. Unajikuta unaanza kufanya, si umevuta pumzi tayari. Hasa mimi ninachofanya nikiwa nahitaji kufanya maombi binafsi na akili yangu ina vitu vingi, kwa sababu na mimi ni binadamu jamani, kama nyie, na mimi nina mambo mengi wapi kichwani kama wewe tu. Ninachofanya, kama sitasikiliza wimbo, kama sitaimba mimi mwenyewe, nafanya hivi: natulia, nasimama. Ukisoma kitabu changu cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa, nimeelezea kipengele kimoja cha maombi ya ukiwa umesimama. Kuna maombi ya kupiga magoti, kuna maombi ya kusimama, Kuna maombi ya kusujudu, kuna maombi ya kifudifudi, kuna maombi ya kitandani. Yote hayo ni aina ya maombi. Kwa hiyo ukimwona mtu anaomba amesimama, usije ukamshutumu ukasema huyu mbona hapigi magoti? Yapo pia ya kusimama. Ukimwona mtu yuko kitandani amelala anaomba, usije kusema na yeye anaombaje huku amelala? Kuna maombi ya kulala. Habari ya kwako. Ukimwona mtu amelala kifudifudi chini kabisa, usije ukasema na yeye sasa anaombaje huku amelala hapo chini? Kuna maombi ya kifudifudi. Ukimwona mtu amesujudu mpaka wapi? Chini, usije ukamshangaa, kuna maombi pia ya kusujudu. Sawa sawa? Niangalie vizuri hapa. Umeona nini? Dada yangu anataka aone vizuri. Haya, nimepangusa, angalia. Kwa usije ukampigia kelele mtu anayesujudu. Usimpigie kelele mtu anayefanya nini? Simama. Usimpigie kelele mtu ambaye anaomba huku amefanya nini? Ziko staili nyingi. Sasa mimi napenda hii. Nikihitaji kutuliza ubongo, huwa nasimama. Kuna pia maombi ya kukaa. Nikisimama nafumba macho yangu namna hii. Niangalie tu. Nafumba macho yangu namna hii. Nikifumba macho ina maana kwamba akili yangu haioni vitu vinavyotembea tembea. Tuko sawa sawa eh? Naituliza akili yangu. Alafu navuta hewa ndani. Umeona nilichofanya eh? Ukivuta hewa hata mara tatu mara nne, oksijeni inaongezeka wapi? Kichwani. Ubongo unafanya nini? Unatulia. Au wakati mwingine kabla ya kufanya maombi, fanya mazoezi ya kufanya nini? Ya kutembea tembea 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 mpaka ukirudi ubongo umepokea oksijeni ya kutosha, unatulia kabisa. Tuliza ubongo wako ili uweze kumsikia Bwana. Haleluya. Alafu sikia nikwambie zoezi lingine. Wakati ukiwa umetulia kwenye maombi yako binafsi, yakija mawazo mabaya, shida shida ndio zinakuja. Tuko sawa eh? Si ndio zinapanga foleni hapo sasa? Usiziruhusu. Biblia inasema yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo mema, ukiwemo wema wowote, yatafakarini. Mimi nafanya hivi, naanza kutafakari mema aliyonitendea Bwana. Ndio nayaleta tu akilini. Tena naanza kumwambia Mungu asante, maana nilipokuwa mgonjwa uliniletea uponyaji. Haleluya. Ukianza kuwaza mema, mabaya yanafunga virago, yanafanya nini? Akili kwa imetulia sasa vizuri namna ile, ndipo unaanza kumwambia Bwana yaliyo mahitaji yako. Yale mahitaji yako ukiyataja, akili kwa imetulia, nisikilize, utamsikia Bwana akikusemesha akilini. Nimesemaje? Wapi? Kwa mfano unaweza ukawa unaomba, Mungu naomba uniponye, Mungu naomba unisaidie ugonjwa wangu huu na huu. Utaanza kusikia sauti ikisema akilini mwako, nitakuponya ugonjwa wako. Haleluya. Na ukisikia ile sauti, usianze kumuuliza utatumia njia gani, maana yeye ana njia maelfu. Na usimuulize lini, maana yeye hadhibitiwi na muda. Haleluya. Kijito kinapokauka maishani, tumaini linapopotea, tuliza ubongo wako, muulize Bwana, atakuongoza njia. Haleluya. Ukiwa uko kwenye mahali ambapo hujui cha kufanya, acha Bwana atende. Bwana akamwambia Eliya, nenda mpaka kwa mwanamke wa Sarepta, tena mjane. Nafuu angekuwa na hela, nafuu angekuwa na mume, ni maskini alafu namna gani? Eliya wakati anatembea, alipofika tu akamwona yule mama anaokota kuni. Akamwambia, mama, habari yako? Mama anasema nzuri. Anasema naomba ukaniletee maji wakati wa ukame. Dodoma wakati wa ukame unaomba maji? Anasema naomba ukaniletee nini? Mama ni mkarimu jamani, ukarimu unalipa. Haleluya. Huyu mama sio mchoyo, bali ni nini? Angeanza kusema wewe baba, unajua tuna shida ya maji, alafu unasema tena nikuletee maji. Mama akafunga safari akaenda. Wakati anatembea, Elia anambia, mama. Mama anageuka. Sio maji tu, niletee na mkate. Ingekuwa kwetu tungesemaje? Uniletee na nini? Na sawa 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 sawa. Niletee na ugali. Mama akasimama akamgeukia Elia kana kwamba anamwambia, we baba, hivi unajua unachokiongea kweli? Akamwambia, baba, maji ningekuletea maana angalau kidogo ya. Ila hiki kingine nilichosema cha kaugali hiki baba, nina kaunga kaliko bakia kamtama kidogo, kenyewe ni size ya nini? Ehe. Anasema haka nilikuwa hata hapa unavyoona naokota kuni ni ili nikapike na mwanangu tule, alafu tufanye nini? Yaani mama ameshajiandaa kuondoka. Jamani, unajua maisha yanakuwa magumu mpaka unatamani kifo wakati mwingine. Eh? Hata hivi ninavyoongea kuna mtu yuko kitandani anasubiria afanye nini? Afe. Lakini leo nimekuja na neno la matumaini. Bwana atakuinua katika kitanda chako. Anasema tumesubiria tule tufe. Elia akamwambia, mnisikilize hapa. Akasema, mama, nenda ukanitengenezee nile mimi kwanza. Jamani, tuacheni utani, tuongee tu ukweli. We mama, ungefanya kweli hicho kitu? Pastor Mbaga anakuja wakati wa ukame, mama yangu, hali ni ngumu. Nakwambia mama, naomba maji ya kunywa. Unasema tena, unanifahamu kabisa Pastor Mbaga huyo, si ndio hivyo eh? Alafu unasema haya pastor, ngoja nikakuletee. Ila moyoni unasema angejua na chupa hii, lakini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ngoja tugawane hivyo hivyo. Wakati unaenda nakwambia mama, sio hivyo tu, naomba uniletee na kaugali kidogo. Alafu unaniambia mchungaji, si unajua ukame ulivyopiga nchi? Nakwambia ndio mama, najua. Unajua sina mume? Najua. Si unajua na mwanangu mmoja tu. Sasa pastor, ninaunga kiganja hiki, nilikuwa tena wa uwele. Tulikusikia unautaja utaja uwele pastor, tunajua unapenda uwele, na wa uwele. Ila ninahitaji nikapike ili tule na mwanangu tufanye nini? Alafu mimi Pastor Mbaga nakwambia mama, nipikie kaugali nile kwanza mimi, maana Mungu anasema huo unga hautakauka. Tuongeeni ukweli, tuache unafiki. Utaamini hayo maneno? Utasema kama huyo Mungu wako ana uwezo. Umesikia hiyo kauli eh? Angekupa nani? Mbona huyu pastor huyu naye ameanza utapeli siku hizi. Yule mama akaenda kwa imani, akatengeneza, akaamini neno la mtu wa Mungu. Niwaambieni watu wa Mungu akija kusema maneno, msiwaone wao, muoneni Mungu anayeongea ndani yao. Haleluya. Anasema, unasemaje baba? Anasema Mungu anasema ukinipa ni kila mimi, unga hautakoma. Ngojeni niwaambie, mambo ya imani hayataki akili hizi zilizoenda shule za PhD ziyatafsiri. Kuna saa PhD haifanyi kazi kwenye imani. Haya mambo ya imani kuna saa sayansi haifanyi nini? Maana eti sikilizeni ya maneno vizuri, tuanze kuyaongea vizuri. Eti anasema ukanitengenezee nile kwanza, alafu eti ule unga hautafanya nini? Unajua kwa akili ya kawaida tungesema alete kwanza mahindi tuyaone, alete kwanza uwele tufanye nini? Ha, we baba una gunia la uwele? Sema, hapana. Mungu wako anasemaje? Anasema eti ule unga hautakauka. Imani usiulize vitakujaje. Imani usiulize nitaponaje. Madaktari wameshakuambia kwamba wewe kansa yako haiponi, si ndivyo wamesema wao? Lakini Mungu ana njia maelfu.
Haleluya. Unajua hivi ninavyohubiri hivi, mnaweza mkasema hivi, we mchungaji, na we unayapitia haya. Hata mimi kuna wakati ninaishiwa na hela na sijui nitatoa wapi, lakini natembea tu kwa imani kabisa. Msione hivi ninapoambia Mungu anaponya, haina maana kwamba mimi sipati magonjwa. Na mimi kuna wakati naugua. Lakini huyu Mungu nayewaambia anaponya, ananiponya na mimi pia. Na kuna wakati ninaomba na sipati majibu pale pale, hata mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo sije ukasema labda pastor yeye akiomba anapona saa hiyo hiyo. Kuna siku na mimi niliomba na sikupona saa hiyo hiyo, na sikupona siku hiyo hiyo, na sikupona wiki hiyo hiyo. Lakini bado naendelea kuamini. Yule mama akaenda akatengeneza. Napiga picha kale katoto ka watu. Tuko sawa sawa eh? Kamemwona yule mzee amekuja pale nyumbani. Hakajatambulishwa kwamba ni babu au ni anko ama ni nani, hakamjui. Ni mzee tu mmoja hivi amekuja. Na amekuja pale ametulia, alafu mkate unapikwa, badala ya kupewa mtoto wale, anayepewa ni yule babu. Hata mimi nikiwa mdogo nilikuwa na tabia hiyo ya kuangalia watu wakifanya nini. Nikafinywa na bibi, nilifinywa kabisa. Na niliwahi kufinywa kwa kutumia shilingi 5. Ile shilingi 5 ambayo ina mkungu wa ndizi. Mmewahi kuiona hiyo eh? Hiyo. Bibi akaniambia njoo, njoo, njoo. Wageni wameshaondoka. Akaniambia ulikuwa unaangalia nini pale? Ha, hakuna. Si nishakukanya kwamba wageni wakila usifanye nini? Hivi na mila zenu zinafanana za kwetu eh? Maana bibi alikuwa anasema ukimwangalia mgeni atafikiri hatujakupatia nini? Chakula. Si nilikukanya ndio. Mara ya kwanza nimekukanya ndio. Ya pili nikakukanya. Leo umerudia tena. Njoo. Unaingizwa chumbani, bibi anakupakata. Ile shilingi 5 ndio inatumika kushika hapo kwenye paja hapo. Alafu inauma. Alafu anakuambia futa machozi toka ukiwa umetulia, maana tulikuwa ni kakitimu hivi kwa watoto. Kawaite, kamuite na fulani naye aje. Na ufute machozi, kwa inabidi unafuta, unatulia kabisa, unaenda kwa unaitwa huko ndani. Sikia. Kale katoto kanamtazama yule babu anakula. Mnajua siku ile ile mama kila akienda kukagua hivi, huku gogoni mnatumia nini kukusanyia, kutunzia unga? Chombo gani kinatumika? Taja hilo jina lake, nalitaka hilo hilo. Moto. Ndio inayokusanyia nini? Kila akienda kuchungulia namna hii anakuta uko vile vile. Akienda kuangalia chupa ya mafuta iko, anaenda anakanda mkate mwingine tena, wanakula wanakula. Kwa jirani huko anasikia tu fulani amekufa njaa. Yeye akitoka nje na mtoto wake ngozi imeng'aa. Watu wanashangaa yeye anatoa wapi? Kumbe huko ndani ana mtu wa nani? Wa Mungu ndiye anakaa humo. Unaweza kusema pastor, sasa inakuwa mimi sijui. Huenda wakiwa wamelala usiku, malaika walikuwa wanakwenda kukusanya unga huko, wanamwaga kwenye ile nini? Moto. Hiyo roho hiyo inanipa tabu hiyo. Malaika wanaweka, na huenda wakiwa wamelala usiku, hatujui sisi, labda malaika walikuwa wanakamua mafuta wenyewe, wanakuja kwenye ile chupa wanafanya nini? Wanamimina. Ukarimu mmoja tu ukaleta baraka kwenye nyumba yao. Mnajua Biblia inasema msiache kuwakarimu wageni, maana wengine waliwakaribisha malaika pasipo. Mnajua kuna malaika wanakuja nyumbani kwenu, nyie hamjui.
Mnajua kuna watu wanakatiza pale mtaani kwenu, mnaona kama zezeta hivi, kama hawana akili, msiwanyime chakula. Maana huenda siku hiyo malaika alikuja katika hilo umbo, na kuna kitu Mungu anahitaji akubariki pale nyumbani kwako, ila anatafuta kisingizio cha kukuletea baraka. Sasa ili akushile baraka, inabidi malaika aje katika umbo la kichaa. Anakuja hapo, anashusha. Mmenielewa eh? Anakuambia mama, naomba chakula. Wewe nenda kichaa wewe. Anaenda, anaenda, anaenda. Akifika huko porini huko ambako hakuna watu. Mmenielewa eh? Na kuna siku nyingine sio hivyo, anaweza akaja mtu mwenye shida, lakini kumbe pembeni yake kuna malaika. Nyie hamjui. Si mnajua kwamba yule mtoto alikufa baadaye? Au hamjui hiyo? Yule mtoto alifanya nini? Alikufa. Alipata ugonjwa akafanya nini? Yaani kuwa na mtu wa Mungu haina maana kwamba kifo hakitakuja. Haina maana magonjwa hayatafanya nini? Yule mtoto alikufa. Alipokufa tu, yule mama akamkaba Elia. Akamwambia Elia, wewe mtu wa Mungu wewe, ulikuja kwangu ili dhambi yangu ikumbukwe. Mmeelewa hiyo sentensi maana yake? Yaani maana yake ni kwamba Mungu kwa sababu uko hapa, amekuwa akiangalia angalia hapa. Kwa hiyo Mungu anaangalia kulinda mtu wake. Mungu alipokuwa anaangalia kulinda mtu wake, kwa bahati akaniona. Aliponiona na dhambi yangu akafanya nini? Akaikumbuka. Mtoto wangu akauawa. Na Elia naye anaongea na Mungu kibabe, sijawahi kuona. Kaangalia lile ombi lake. Simuoni akisema, "Hey, Mungu." Biblia inasema akamchukua mtoto akamwambia, Mungu, umenileta hapa alafu umekumbuka dhambi ya huyu mama mpaka umeua mtoto wake. Mtoto akafufuka. Haleluya. Mama akaletewa mtoto wake ni mzima. Sikia, ukiona mambo hayaendi, usiende kwa waganga. Ukiona biashara zimevurugika, usiende kwa wapiga ramli. Ingia kwenye maombi, muulize Mungu. Ukiona Mungu amechelewa kujibu, amechelewa kwa mtazamo wako, ila yeye hajui kuchelewa. Hata kwa Lazaro hakuja kwa wakati wa kibinadamu, alikuja kwa wakati wake. Walitaka Yesu aje kumponya Lazaro, akaja kumfufua. Haleluya. Kuna wakati unaweza ukafikiri kwamba eti Mungu atakuja aokoe biashara yako wakati ule usipate hasara. Kuna saa ataacha hasara ziingie ili aje afufue upya upate biashara yenye nguvu zaidi. Na kuna wakati kwa Lazaro alisubiri siku ngapi jamani? Siku 4 hajaja. Hajui kuchelewa, anajua kuja kwa wakati. Mambo yanapoharibika, usipoteze tumaini kwa Bwana. Mtazame yeye, yuko tayari. Haleluya. Naomba tusimame. Sijui, mimi sijui unapitia nini. Mimi sijui changamoto gani unaipitia, sielewi. Ila Mungu anajua. Ndio maana ameleta hili somo leo maalum kwa ajili yako, kwamba kijito chako kinapokauka, msikilize, atakuelekeza pa kwenda. Usimsikilize mtu, msikilize Mungu. Haleluya. Sasa mimi sijui kwa nini Mungu ameleta hili somo leo. Yeye mwenyewe ana makusudi na maisha yako. Wakati huu na kuomba ufumbe macho. Fumba macho yako, mimi nitakuelekeza cha kufanya. Ulipofumba macho yako namna hii, popote ulipo, uwe hapa au unatuangalia kwa njia ya mtandao, angalia sasa ile changamoto ambayo unaipitia sasa hivi. Yote tuitazame tu kwa dakika chache kwenye akili yako. Itaje kwa jina lake. Kwenye akili yako, sitamke mtu akaisikia. Iwe ni biashara, iwe ni shule, iwe ni ajira, iwe ni ugonjwa, ndio kijito chako kinakauka hivi. Baada ya kuitazama namna hiyo, acha ikauke, acha ipotee. Bwana anakuletea kitu kipya. Bwana anakuletea baraka. Bwana anakuletea uponyaji. Sasa hivi ona Bwana akikuletea baraka, akikuelekeza katika njia sahihi.
Tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, wako watu ambao vijito vyao vimekauka. Wako watu ambao tumaini lao limepotea. Wako watu ambao hivi tunavyoongea namna hii, tunavyokuita, wapo vitandani hawana matumaini. Wako watu ambao ndugu zao ni wagonjwa, wana maumivu mazito. Wako watu hata hivi wanavyonisikiliza wana maumivu katika miili yao. Wako watu hivi ninavyoongea Baba namna hii, ana barua ya kufukuzwa kazi. Yuko mtu hivi tunavyoongea anakaribia kufukuzwa katika nyumba ambayo anaishi kwa sababu ameshindwa kulipa kodi. Iko biashara ambayo inafilisika. Yako mashamba ambayo hawana matumaini ya kuvuna. Yuko mtu hapa ndoa yake iko hatarini. Yuko mtu hapa tumaini limepotea. Naomba uliyetenda muujiza kwa Eliya, uliyetenda muujiza kwa yule mwanamke wa Sarepta, uliyetenda muujiza, tenda muujiza kwa mtu huyu sasa. Uliyemfufua Lazaro ambaye alikuwa ananuka, naomba ukaumbe upya biashara hii. Naomba ukaumbe upya ndoa hii. Umba upya afya hii. Umba upya mashamba yao. Umba upya biashara zao. Na wanapobarikiwa wasijisifu wao, wakuinue wewe. Na kutukuza kwa kuwa unasikia, na kutukuza kwa kuwa utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.